Okay, habari gani mpendwa mtazamaji wa Sunrise TZ? Majina yangu matatu naitwa Fasadi Mohamed Salanga. Leo nakuletea kitu cha tofauti kingine. Leo nakwenda kukufundisha jinsi ya kutengeneza manda na jinsi ya kupika sambusa za nyama. Usika nami mwanzo mpaka mwisho. Kama mgeni kwenye chaneli usisahau kusubscribe, kulike na kushare ili watu wengine waweze kujifunza kwetu. Usika nami mwanzo mpaka mwisho. Sera yetu inasema chukua kitu cha kawaida kifanye kwenye hali isiyokuwa ya kawaida. Karibu sana. Okay, kwanza kabisa tuna kitabu chetu hiki hapo, jiandalia ni ajira, ni soft copy unatumia kwa WhatsApp, kitabu kipya kabisa. Tumeupdate kitabu hiki hapa cha 2023. Pia tuna kitabu kingine hichi hapa. Hichi kitabu ni kitabu cha sabuni ya magadi na tiba, ila hichi kitabu kina sabuni mbalimbali kama vile za mwani, mkalatusi, liwa na sabuni za aina mbalimbali. Hichi kitabu tumekiupdate pia, ni kitabu kipya. Kitabu kingine ni hiki hapa, kitabu cha usindikaji, kina pilipili, viungo, ungalishe, peanut butter na vitu mbalimbali. Karibu sana, twende kwenye somo la leo. Okay, habari gani mpendwa mtazamaji wa Sunrise TZ? Naitwa Mwalimu Salanga kutoka Sunrise ujasiriamali ni ajira. Leo nakwenda kukufundisha jinsi ya kupika, jinsi ya kutengeneza sambusa za nyama. Malighafi yetu kama unavyoona hapo, kuna nyama ya kusaga. Hiyo unaiona hapo pembeni ni beef masala, hii hapo inaitwa binzari nyembamba. Hiyo unaiona hapo inaitwa Ajinomoto, na hiyo ya pili hapo inaitwa soy sauce. Soya sauce na kampuni yake ni kama hii hapo unavyoiona. Hii ndo kampuni yake kama hiyo. Kwa hiyo ziko za aina nyingi, wewe utaamua utumie ipi. Kitu kingine nina tangawizi na nini hapa? Nina tangawizi na vitunguu saumu. Tangawizi kijiko kimoja, vitunguu saumu nusu kijiko, soy sauce vijiko viwili, Ajinomoto ya 100, binzari nyembamba kijiko kimoja na beef masala kijiko kimoja. Nyama yetu hii hapa mimi ninayo kilo 1 ndio ambayo nitakwenda kutumia katika kutengeneza sambusa zetu za nyama. Nimeanza kuweka hapo kama unavyoona soy sauce nimeweka, nimeanza na nafika kuweka beef masala. Lengo hasa kutengeneza harufu nzuri na ladha ambayo inaweza kuvutia kwenye sambusa zako. Baada ya hapa nakwenda kuweka binzari nyembamba, nadhani unaiona hapo, kwa Kiingereza wanaita cumin, ila kwa Kiswahili wanaita binzari nyembamba. Nikishaweka binzari nyembamba nakwenda kuweka tangawizi na vitunguu saumu. Baada ya hapa nikishamaliza hivyo, usisahau kuweka chumvi. Chumvi unakadiria, inategemea na wewe unahitaji kiasi gani. Mimi nilikwenda kuweka kijiko kimoja na baadaye niliongeza baada ya kuona haijatosha vizuri. Nikaweka Ajinomoto, baadaye nikaweka chumvi kama hivyo unavyoona. Hiyo ndo chumvi sasa. Kwa hiyo hapa tayari viungo vyangu vimeshakamilika na kwenda kuweka jikoni. Ila pembeni hapa kuna mafuta kama vijiko vitatu hivi vya chakula, nitaweka baadaye kabisa. Baada ya kuweka jikoni kupika, baadaye hapa nadhani umeona nimeweka mafuta ili kuweza kukaanga. Imeshaiva, nimeweka pembeni. Sasa nakwenda kwenye vitunguu. Vitunguu vyako hakikisha visiwe viwili viwili, kiwe kimoja na visiwe vimeharibika. Naanza kukata vitunguu kwa mtindo wa boksi. Ngoja nionyeshe jinsi gani mimi nimefanya, jinsi gani na wewe unatakiwa kufanya. Ni vitu rahisi sana ambavyo unatakiwa kufanya na vinaweza kukupatia pesa. Kumbuka, sera yetu inasema chukua kitu cha kawaida kifanye kwenye hali isiyokuwa ya kawaida. Leo nimekuchukulia sambusa za nyama, kitu cha kawaida kabisa, tukafanye kwenye hali isiyokuwa ya kawaida. Hali isiyokuwa ya kawaida ni kukifanya special na iweze kukuingizia pesa, pesa ziweze kupatikana. Kumbuka, ujasiriamali ni ajira. Kwa hiyo nakatakata hivyo, nadhani unaona, afu kisha nakata kwa juu hivyo, nakata box. Umeona kama hivyo? Hivyo ndo ambavyo unatakiwa ufanye. Unakatakata vitunguu saumu hapa, mimi nani vitunguu maji, alafu pia hapo pembeni nina hoho aka wengi wanaita pilipili boga, ila mimi naita pilipili hoho ndo ambayo nimezoea. Alafu pembeni pia nina karoti. Kwa hiyo hivyo ndo vitu ambavyo nitakwenda kuvitumia katika kuweka ladha au kuleta ladha ambayo inavutia katika sambusa zangu za nyama. Vile ambavyo vimeunganika huwa naona kama hivyo navirudia na vikata.
Kwa hiyo nyama yetu kama hii hapo iko tayari, nachanganya na vitunguu vingi. Mimi niliweka vitunguu sio chini ya 10. Ila wewe unaweza ukaongeza pia, kama unataka kufanya kibiashara zaidi unaongeza. Hatufanyi biashara ya kupata hasara. Baada ya hapa nikaweka hoho niliyokatakata na ile karoti ambayo nimekuwa nimeikatakata, zote unaweka humo. Nadhani unaona hapo namna ambavyo naweka hiyo hoho kisha nachanganya na nyama yangu. Hiyo bakuli ndo ile ambayo yenye nyama ambayo niliipika mwanzo kabisa. Naweka na karoti pia kama hivyo unavyoona, kisha nikakatakata. Umeona hapa kama nyama bado nyingi. Kwa hiyo hakikisha wewe usipate hasara, weka nini? Weka vitunguu vya kutosha. Sasa tunakwenda kwenye jinsi ya kuandaa manda. Unga wako kama huo unaweka hapo, unga ni kilo 1. Baada ya unga hivyo unaweka na chumvi kidogo. Unaweka na chumvi kama kijiko kimoja hivi, kisha unakwenda kuukanda. Unachanganya vizuri kisha unakwenda kuukanda. Watu wengi wanapata shida namna ya kuandaa manda, wafahamu. Kwa leo ngoja nikakuonyeshe namna gani unaandaa, njia rahisi kabisa, simple. Wewe utaniambia ziko njia nyingi sana za kuandaa, za Kiswahili, za Kishua. Wewe utaniambia wewe unajua njia gani? Mimi najua njia hii hapa ya Kiswahili. Toka tunazaliwa tunaifanya. Nazaliwa namuona mama anatengeneza sambusa anatumia njia hii. Kwa hiyo sijajua kama kuna njia zingine unaweza ukashare na mimi tukafanya njia nyingine pia. Hapo unatia maji yako. Maji yako yanategemea na aina ya unga. Unga ni HBF. Katika swala la muhimu, kama wewe mpikaji wa ngano hizi, hakikisha unafahamu unga. Unga upi unaenda wapi, unga upi unaenda wapi. PPF unaenda wapi, HBF unaenda wapi, SBF unaenda wapi. Yaani unatumika kwenye nini? Usiwe unapika pika tu bila kujua aina ya unga. Karibu sana kwenye darasa letu la mapishi. Utafundishwa vitu mbalimbali vinavyohusu mapishi kama vile chapati za aina mbalimbali, chapati za mboga mboga, chapati nzuri fantastic kabisa, cupcake, mikate, biskuti na vitu mbalimbali. Karibu sana kujifunza kwetu. Mimi naitwa Mwalimu Saranga kutoka Sunrise, ujasiriamali ni ajira. Hapo naendelea kukanda kama hivyo unavyoona. Unakanda vizuri kabisa mchanganyiko wako au unga wako. Unaona hapo huwezi kuweka tena maji, hapo inatosha. Kisha ukanda, ukimaliza unaanza kukata madonge madogo madogo ambayo haya ndio utakwenda kuanza kutengenezea manda. Umeona? Donge mimi niliweka kubwa sana kama hilo, ila wewe unaweza ukapunguza. Kwenye kilo moja unaweza ukapata madonge 20 yanatosha, ila mwingine anapata 15, mwingine anapata 17. Mimi hayo yalikuwa 17. Kwa hiyo inategemea na wewe unataka iwe vipi. Umeona? Madonge yangu hayo nadhani umeyaona hapo ukubwa wake huo. Baada ya hapa nikaanza kuyasukuma kidogo kama hivyo. Nadhani umeona hapo kama hivyo, na sukuma kidogo hivyo. Hivi sasa hapa usisukume kwa nguvu yasije yakatofautiana, inabidi ukubwa wao yanafanana. Ili ukiweka 3 au 4 wewe mwenyewe utaona kabisa inapendeza kabisa. Kwa hiyo baada ya hapo unachukua donge moja unapaka mafuta hapa juu. Juu jitahidi kupaka mafuta ya kutosha, usiweke kidogo, kwani baadaye kwenye kutoka itakuwa shida. Kwa hiyo ukishaweka hapa mafuta juu, unachokifanya angalia, unaweka nyingine hapo juu, alafu ukishaweka nyingine hapo juu na tena unapaka mafuta. Nitakuonyesha vizuri, subiri utaona. Umeona? Napaka tena mafuta hapo. Mimi nitaweka tatu tatu, wewe utaamua unaweka ngapi. Unaweza ukaweka 4, 5 hadi 6. Ila mimi ufanisi zaidi huwa naweka 3. Hivyo. Mimi ukishaweka unaanza check ninavyofanya hapo. Unafananisha, unabinya ili muendane muwe sawa kabisa. Sasa unaona, baada ya hapo unaweka unga, unasukuma donge lako. Unalisukuma vizuri kama hivyo unavyoona hapo, linatoka safi kabisa. Sukuma vizuri kabisa, paka mafuta, sukuma liwe ndefu, liwe kubwa, tayari kwa kutengeneza nini? Manda. Kwa hiyo baada ya hapo unaendelea kusukuma. Nadhani unaona hivyo. Mimi leo nilikosa sinia, nilitumia ile nani ya oven. Umeona ile plate ya oven kwa ajili ya kunani. Wewe unaweza kutumia sinia. Kwa hiyo hapa unalinganisha vizuri kisha unasukuma. Sukuma vizuri kabisa kama hivyo unavyoona hapo. Hakikisha kama sahani yako inatakiwa iwe mzito, ambayo utakwenda kubabulia hizo manda zako. Hakikisha iwe mzito, isiwe nyepesi.
Hapa hakikisha engo zinafanana, sukuma vizuri kabisa. Ya, hivyo ndo ambavyo inatakiwa iwe, hivyo ndo ambavyo unatakiwa ufanye. Kama mgeni kwenye hii channel usisahau kusubscribe, kulike na kushare. Naitwa Mwalimu Sananga. Kama una enjoy comment hapo fire. Kama uko kwenye darasa yetu yoyote comment hapo, darasa la usindikaji fire. Darasa lipi upo niambie hapo kwenye comment. Darasa la ubuyu wa Zanzibar, karibu sana. Kwa hiyo hapa saizi nadhani unaona saizi imekuwa kubwa sana, kubwa. Baada ya hapa nakwenda kuweka kwenye plate yangu. Ile chini kuna jiko la gesi, juu nimeweka hiyo plate, nimeanza kuchoma hiyo manda. Hakikisha moto usiwe mkubwa sana na usiwe mdogo sana. Umeona hapa hii tatizo ya hii plate yangu inakuwa ina copy ya hiyo nini? Hivyo vialama hivyo unaona? Hiyo plate ndio ina vialama hivyo vyumba vyumba hivyo. Ila sio mbaya kwa kujifunzia au kwa kuelekezea wewe, nadhani ulielewa. Nageuza kama hivyo. Umeona, ili manda yangu iweze kuiva au iweze kubabuka vizuri. Umeona, baada ya hapa narudisha mezani kisha nakata. Hakikisha kabla ya kukata linganisha kwanza, afu nakata hapo katikati. Sio lazima utumie hicho. Hata mwenyewe hicho kilinishinda, umeona? Nikakata hivyo, awamu ya pili hapa nikala nyama kidogo hivi nikaona hiki cha nini tena? Umeona, nikavuta hapo nikagundua hichi cha nini kinanisumbua. Hebu weka pembeni hapo, afu nikachukua kisu. Hapa nalinganisha hivyo. Umeona? Hapa saizi unaona nikabadili, nikachukua kisu. Haya, mazoea yana shida bwana. Kwa hiyo hivyo nikachukua kisu nikakata hivyo. Baada ya hapa nikaanza kuzichubua au kuzitoa zile manda zangu ambazo zinatakiwa. Umeona? Kwa hiyo hapo natoa kiulaini kabisa, haziharibiki, ziko safi kabisa. Umeona hivyo? Ziko tatu tatu. Kwa hapo natoa hizo. Kwa ni hivyo, ni laini kama unanawa. Kwa hiyo baada ya hapa nikaendelea na donge lingine. Huku sasa nilipeleka kasi kidogo. Kwa sababu ile mwanzo umeelewa, kwa hiyo huku nilienda faster faster. Umeona nimeweka donge hapa, naunganisha vizuri hivyo. Naweka unga, nasukuma. Nageuza, nalinganisha vizuri, kisha naweka unga juu, nasukuma vizuri hapo. Usiweke kubwa sana, litakuja kama una sehemu ya kusukumia ni ndogo, yaani kwako itakupa ugumu. Ila mzuri nalo kuwa kubwa, kwa sababu kama una sehemu nzuri ya kusukumia. Umeona kama hivyo. Hivyo ndo ambavyo natakiwa iwe, hivyo ndo ambavyo natakiwa ufanye. Unaona? Kwa hiyo hivyo, unaona nasukuma hapo, nalinganisha, afu baadaye naichukua na kwenda kuweka kwenye nini? Kwenye jiko langu. Jiko langu hili hapo. Sasa hizi nimekuonyesha kabisa. Mimi natumia oven kubwa, ila juu kuna jiko la gesi. Kwa hiyo hapa umeona hii ndo plate yangu, kisha nakwenda kuweka huo mchanganyiko wangu au hiyo chapati yangu au hiyo manda yangu. Naweka, mimi naitaga chapati kama imefanana na chapati. Kwa hiyo hivyo ndo ambavyo unatakiwa ufanye, hivyo ndo ambavyo inatakiwa iwe. Hapo naisubiria iive, kisha hivyo nageuza kila sehemu, hakikisha inaiva vizuri ila isiungue sana. Sehemu nyingi hawapendi sambusa ambazo zimeungua. Kwa hiyo hapa unageuza kama hivyo, kisha geuza hivyo, imebabuka kidogo, ila wenyewe wanasema no matter what. Naendelea hapo, umeona nimekunjia hivyo ili upande ule uweze kuiva ule. Kumbuka ile jiko, hii plate ni kubwa, kwa hiyo kuna upande una joto sana, kuna moto mkali, afu kuna upande hauna moto mkali. Umeona kama hivyo ninavyofanya hapo. Baada ya hapo naweka mezani tayari kwa kukata. Nalinganisha kwanza kabla kukata, unaweka alama, unajua unapita wapi. Umeona? Nakata hivyo. Rahisi sana. Alafu baadaye nalinganisha hivi, kisha hizi nakata pia. Lazima ulinganishe hapo, weke alama, ujue unapita wapi. Sio ukakata kubwa, ndogo. Umeona? Nazitoa hivyo, manda zangu hazijaharibika, ziko safi kabisa. Umeona? Haya, kama kawaida naendelea. Kwa hiyo kwenye madarasa yetu ya WhatsApp kuna madarasa mengi sana. Kuna darasa la ubuyu wa Zanzibar, kuna darasa la batiki za vijora, kuna darasa za sabuni ya tiba, kuna madarasa ya aina nyingi sana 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 sana.
Kwa hiyo wewe utaamua ujiunge na darasa gani. Mwishoni kabisa mwa video hii nitakuwekea mwanafunzi wetu mmoja ambaye alijiunga na darasa la sabuni za tiba na kile ambacho amekifanya. Kwa hiyo utaamua wewe ujifunze nini. Tunasindika pilipili, viungo, ungalishe na vitu mbalimbali. Kwa hiyo nitumie message WhatsApp niambie, Mwalimu Saranga nahitaji kujifunza kitu fulani, mimi nitakupa mwongozo. Mwalimu Saranga nina darasa pia la icecream za aina mbalimbali pia. Nahitaji kujifunza kitu fulani, mimi nitakupa mwongozo na utaratibu wake, unawezaje kujifunza huko uliko na mimi niweze kukufundisha na uweze kutengeneza. Baada ya hapa, kama kawaida, kinachofuata ni kile kile ambacho mwanzo tulitakiwa kukifanya. Kazi ya Sunrise siku zote ni kukusogezea fursa mbalimbali ambazo zinazunguka jamii. Wewe utachanganua fursa gani ambayo Sunrise wametuelezea na mimi nawezaje kuifanya. Kwa hiyo wewe mwenyewe utaamua uifanye fursa gani ambayo kwako unahisi ni fursa, ufanye kitu gani ambacho unahisi kitakuongezea kipato. Usibweteke kukaa tu sina ajira, kumbe kuna mambo mengi ya kufanya. Unaweza ukapika chapati bomba sana na huo mtaa wote wakazipenda hizo chapati. Umeona, unaweza ukafanya vitu vingi sana. Kwa hivyo tunaweza kujifunza Sunrise. Kila kitu sisi vitu vingi tunavifundisha. Kwa hiyo kupitia chaneli yetu hii tunatoa elimu mbalimbali za ujasiriamali. Karibu sana kujifunza kwetu. Kama kawaida hapa unapunguza hiyo ili hapo chini paweze kuiva upande huo. Kwa hiyo hapa naanza kuzitoa hivyo kama hivyo unavyoona hapo, nazitoa safi kabisa. Umeona, hizo ndo manda zetu ambazo tunakwenda kutumia katika kutengeneza sambusa zetu za nyama. Ziko video mbili, kuna sambusa za kawaida na sambusa za nyama. Kama umeiona hii kwenye description, ingia hapo playlist ya mapishi utaikuta sambusa za kawaida. Hii ni sambusa za nyama. Hata video ya kutengeneza manda ipo kule inajitegemea. Kwa hiyo kama hapa hujaelewa imeenda haraka haraka, kule iko ndefu ambayo inaonyesha hatua hadi hatua. Kwa hiyo hizi ndo manda zetu ambazo tulizonazo. Sasa kama manda imeungua hivi, tunachokifanya, tunachukua maji kidogo tunapakaza hapo. Sasa unaona hapo tunachokifanya. Kwa hiyo hivyo vyote ni wewe tu, hatuwezi kula hasara ovyo ovyo. Kwa hiyo hapa ukiona imeungua hivyo unapakaza maji ili isiwe kavu sana. Hayo maujanja sana nakupa. Wewe utaamua unafanyaje. Umeona hivyo? Kwa hiyo hivyo unafanya hivyo, unapakaza maji kidogo hapo, unachukua maji ya baridi unapaka hapo kidogo ili pasikauke sana. Haya, sasa twende kwenye hatua nyingine, twende tutengeneze uji wetu. Uji ni wa ngano. Chukua sufuria, weka maji kidogo, weka ngano, koroga, weka jikoni. Ngano ikoroge pembeni afu weka jikoni, upike hadi uive. Kuna namna nyingi wengi wanaandaa uji, ila ambayo mimi nimeizoea ni njia hii. Wengine wanachanganya tu ngano pembeni afu wanakuwa wanaitumia. Mimi huwa naipika hadi ikiiva inakuwa ndio inashika vizuri. Umeona hapa niliharakisha kidogo, ila idea ni ile ile kupika uwe uji mzito kama hivyo. Huu ndo ambao unakwenda kutumia wakati wa kutengeneza nini? Sambusa zetu. Umeona sasa hapa manda yetu hii unakunja hapa. Umeona hivyo kidogo. Unapaka nini? Unapaka ule uji wetu hapo. Afu kisha ngano ule, usije ukapika uji wa nani. Baada hapo kwenye hili tundu ndo unakwenda kuchota vile yale mahitaji yako, kisha unaweka hapo. Kuchota unaweza kutumia kijiko au kama mzoefu unaweza kutumia mkono. Ila ustaarabu zaidi unaweza kutumia kijiko. Kwa hiyo unakunja hapo kidogo hivyo, alafu kisha unachukua tena ile ngano yako ambayo uliipika unapaka hapo juu. Nadhani unaona hivyo. Zipo aina nyingi sana za kutengeneza hii. Ni wewe tu unaamua. Kwa hiyo hapo umeona iko tayari kabisa. Kwa hiyo hivyo. Unaweza usitengenezee kwa nje, ile ukageuza hiyo manda ukatengenezea kwa ndani ikawa haionekani kule kuungua. Ni wewe tu jinsi unavyoamua na wewe unavyotakiwa kufanya. Kwa hiyo hapa hii ya pili, umeona naweka hivyo nani zetu. Naweka hivyo viungo vyetu, ile ni nyama, ni karoti, hoho, hivyo. Baada ya hapa nakunja vizuri kama hivyo, afu napaka uji wetu hapa juu. Uji unakumbusha ni wa ngano. Nikishapaka juu, alafu nafunga hivyo. Umeona?
Funga. Unaona? Kona zote hivyo, hapo iko safi. Umeona? Haya, hii video iliingilia tu hapo hiyo hayo maneno, ila sambusa tushaanza kupika muda mrefu. Kwa hiyo nadhani unaona hapo, nachukua tena ile na kuweka humo, naweka, nakunja hapo. Nikisha kunja hapo na kwenda kupaka hivi. Chapaka, nafunga kama kawaida, nafunga kona zote, kisha isipenye sehemu au kusiwe na hewa sehemu yoyote ile. Na kwenda kuweka. Hizo ndo sambusa zetu ambazo tunakwenda kuzichoma, ziko nyingi sana. Kwa hiyo hizi ni za nyama. Wewe utaamua wewe utengeneze za aina gani. Hizo ndo sambusa zetu ambazo mimi nimekwisha zitengeneza. Naweka mafuta yangu jikoni kisha naanza kuweka sambusa zangu. Huko kupika ni wewe tu unakadiria, unakuwa unageuza huku unageuza huku. Kama kitu kingine tu unachokipika au kama kitu kingine chochote ambacho unahitaji kupika. Kwa hiyo unakuwa unageuza huku unageuza huku, hakikisha usizigeuze mbili mbili, hata geuza moja moja, usije ukazifungua zikafunguka humo ndani. Kwa hiyo wewe hakikisha hilo swala ni la msingi sana. Baada hapo zimeshaanza kuiva, nadhani umeona hapo zimeshaanza kubadilika. Umeona? Utaendelea kuzipika mpaka pale ziive. Baada zikishaiva unakuwa unazinini, unazitoa. Uzitoa unaweka kwenye humu nani ambalo linachuja mafuta. Nadhani unaona hapo zilizoiva tunazitoa, ambazo hazijaiva bado tunaziacha ziendelee kuiva. Kwa hiyo hivyo ndo namna ambavyo unatakiwa ufanye, hivyo ndo ambavyo namna ambavyo unatakiwa iwe. Ni rahisi sana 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 sana, kama kula wali na maharage. Watu wengi wanapenda kusema huo msemo, ila kazi ya Sunrise kukusogezea fursa mbalimbali. Naitwa Mwalimu Saranga kutoka Sunrise, ujasiriamali ni ajira. Kwa hiyo hivyo ndo namna ambavyo sambusa zetu zilitokelezea, zilitoka vizuri sana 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 sana. Hivyo watu walizipenda, wateja walizipenda pia. Kwa hiyo kama unataka fursa hii, jaribu, anza kutengeneza, anza kuuza. Take the common things and make it special. Naitwa Mwalimu Saranga, naona nimeipasua hivyo. Wow, amazing. Bye. Nikutakie siku njema. Unaofuata hapo mrejesho wa mwanafunzi wetu anaitwa Julie kutoka darasa la sabuni za tiba. Karibuni sana.